Kupitia kichapo walichokipata Young African katika mchezo dhidi ya Tabora United siku ya juzi, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yameendelea na watu wamekuwa wakizungumza mengi sana kuhusiana na mchezo huo ambao Young African walipoteza kwa goli 3-1 dhidi ya Tabora United kutoka pale mkoani Tabora. Na mchezo huo umewaacha mashabiki wa Young African wakilalamika sana na wakizungumza mambo mengi tofauti tofauti. Kikubwa walichozungumzia ni juu ya uwanja wa Chamazi, lakini pia baadhi yao wakimtuhumu kocha Gamondi, na kumekuwa kuna tetesi kubwa ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii zikimhusisha Miguel Gamondi, raia huyu wa Argentina, ya kwamba anafungashiwa virago kunako klabu ya Young African. Sasa hizo hazijathibitishwa bado na uongozi wa Young African bado haujatoka front na kuzungumza kuhusiana na swala zima la Miguel Gamondi kuweza kufukuzwa, lakini Gamondi yeye mwenyewe ameweza kufuta wasifu kwenye bio yake ya kwamba yeye ni kocha wa Young African na ameacha ile bio ambayo inaonyesha kwamba yeye ni raia wa Argentina. Hiyo imewaacha watu wengi wasijue ni nini ambacho kinaendelea kati ya Gamondi baada ya kufuta hiyo bio yake kwenye Instagram account yake, na alifuta sasa hiyo ya kumtambulisha kwamba yeye ni kocha wa Young African. Lakini tetesi za ndani kabisa zinazungumza kwamba huenda ikawa Miguel Gamondi ameshamalizana na uongozi wa klabu ya Young African na kwamba anaweza akaondoka katika timu hiyo. Taarifa nyingine ama duru zinazungumza ya kwamba Gamondi alihitajika katika kikao dhidi ya uongozi wa Young African, lakini hakutokea kwa sababu ilikuwa ni usiku sana. Hizo ni taarifa ambazo zinaenea kupitia mitandao ya kijamii, bado haijathibitishwa juu ya kile ama uvumi wa hicho ambacho kinazungumzwa. Lakini leo Gamondi amefuta bio yake na imewaacha watu wengi wasijue ni nini ambacho kinaendelea katika club ya Young African dhidi ya kocha wao Gamondi. Sasa watu wengi wamekuwa wakimtuhumu Gamondi kwa vitu tofauti tofauti, wengine wakiwa wanasema kwamba anafeli katika substitution ambazo amekuwa akizifanya uwanjani, lakini wengine wakienda mbali zaidi na kusema kwamba amekuwa na matatizo binafsi na baadhi ya wachezaji. Mchezaji kama Kibwana Shomari ambaye hajaonekana muda mrefu uwanjani, inasemekana kwamba amekuwa na matatizo binafsi na mchezaji huyo, na tangu msimu huu unaanza basi Kibwana Shomari hakuwahi kucheza mchezo hata mmoja katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa hii imetufanya tuingie kuchimba zaidi kuhusiana na swala hili, lakini bado hatujapata undani wa kwamba ni nini ambacho kinaendelea kati ya coach Gamondi na uongozi wake wa Young African. Lakini itakaposadifika ama itakapojulikana kwamba Young African wameachana na Miguel Gamondi, basi sisi tutakuja kuwaeleza wanachama Young African, lakini pia mashabiki, lakini pia wadau wa soka hapa nchini Tanzania kile ambacho kimeendelea dhidi ya Miguel Gamondi pamoja na Young African. Hii kufuta bio yake kwamba ule wasifu kwamba yeye ni kocha wa Young African. Tunafahamu kwamba bio yake ilikuwa inasomeka kwamba yeye ni kocha wa Young African na hivi sasa ameiondoa. Hii kufuta inaweza ikawa inaashiria nini kwa Miguel Gamondi kuweza kuondoa hii? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment section. Je, ni kweli Gamondi ameachana na Young African na ataondoka kufanya kazi nyingine? Na taarifa zinasema kwamba kuna kocha raia wa Algeria ndo atakuja kuchukua nafasi yake kunako kikosi cha wananchi Young African. Hizi zina ukweli kwa kiasi gani? Na wewe kama mwana Yanga utafurahi kuona Gamondi anaondolewa kwa kuweza kufungwa michezo miwili mfululizo? Utakumbuka alipoteza mechi dhidi ya Azam kwa kufungwa bao 1-0, lakini juzi akapoteza dhidi ya Tabora United kwa kupoteza mchezo wa kufungwa goli 3-1. Unafikiri ni kipimo tosha na Gamondi anapaswa kuondoka na kuacha mikoba kwa kocha mwingine, ama atakuwa anaonewa na uongozi wa klabu ya Young African? Tuandikie hapa chini, alafu siku moja tutakuja kupita na ujumbe wako.